Lakini turudi kwa ule kijana wa Kitanzania ambao anakuangalia, amemaliza form 4, form 6, amemaliza chuo, hamna kazi. Kwa nini unamshauri aje kwenye utalii? Kwa nini ahamie huku? Kwa nini asiende kwenye sekta zingine au asifanye vitu vingine? Kwa nini aje kwenye utalii na atapata faida gani au process gani ambayo anabidi aichukue ili awe na mafanikio huku?
Utalii unatoa nafasi kubwa sana ya kufanikiwa kwa sababu uwezo ulionao wewe una connect na ambaye sio Mtanzania. Huyu ni mgeni ambaye anakupa Benjamins, dollars, not shillings, kwa sababu unaongea Kiingereza na unamwelezea huyu ndege yuko kwenye plumage au huyu tembo anakunywa lita fulani za maji. Sasa tembo tayari yuko pale Tarangire, huyu simba yuko pale Seronera. Ni wewe tu mwambie huyu mtu hivi, unajua kuna simba? Ah, Africa is a jungle. Yes, but we're still living in a jungle. Come over. Tunachohitaji ni wewe ufahamu tu ni mtu wa katikati, mteja, wewe wa katikati, bidhaa tayari ipo. Nachotaka kusisitiza Kiingereza, na kiwe ni Kiingereza kizuri. Tafuta wanaoongea lugha ya Kiingereza, wenye lugha ya Kiingereza, kwa sababu ni tamaduni, mbali na kujifunza tu kukiongea.